Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Anjella, msanii kutoka Konde Gang, msanii wa Harmonize. Nimetoka kuletea habari moja ya kwamba mwanadada huyu ameamua kuzinda na kutoposti kazi au albamu ya kwake Harmonize ambaye ni bosi wake, na watu wakasema kwamba hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kabisa huenda mwanadada huyu akawa anataka kujitoa Konde Gang, kwa sababu tuweza kuona kwa Mange Kimambi aliweza kupost na kusema kwamba muda sio mrefu Anjella anaondoka Konde Gang. Sasa tukiachana na hiyo habari ambayo nimeweza kuwasogezea, kuna voice note hapa ambazo zinasambaa sana mtandaoni, zinasambaa sana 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 kwa kasi akisikika mwanadada Anjella akiwa anaongea na mwanadada huyu ni kwamba anataka kuvunja mkataba. Sasa kulingana na vitu ambavyo vinavyoendelea mtandaoni, huenda ikaja ikamuia ngumu kwake kukubaliwa kuvunja mkataba na au akalipishwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana anasikika anasema kwamba anakuomba basi usifanye hivyo. Sijui alikuwa anamuelezea nani huyo, unajua sijaelewa alikuwa anamuelezea ni nani, lakini inasikika ni sauti ya mwanadada Anjella akiwa anaomba kwamba hajavunja mkataba, naombeni basi mambo yasije kuwa mazito zaidi, nikajikuta ikaniwia ngumu mimi, nikajikuta nashindwa kuterminate mkataba wake, unajua vitu kama vile. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kinachoendelea kwa sasa kinawezekana kwenda ndani yake kwamba mwanadada huyu ni kweli anataka kujiondoa Konde Gang, na muda sio mrefu huenda mambo yake yakikaa sawa, mambo yake yakiwa poa, anaweza kajiondoa rasmi kutoka Konde Gang kwake Harmonize. Sasa hatujui ni lini, lakini acha tusikilize kwanza hiyo voice note ambayo anasikika Anjella akiwa anazungumza na akimuomba huyo mtu.
Omba kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, wananichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa na ushahidi, inawezekana vikazidi kunichelewesha mimi kuvunja huko mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Na kuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani ushahidi usiposti, kwa sababu vinakuwa vinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba. Kwa hiyo yani itanipa ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba au nitamalizana nao utanikujia, yani nakuomba kwa sababu kina.
Kama unataka kumsikia, unaona kabisa analalamika, inaonekana kwamba kafikia hatua ya mwisho na anataka avunje mkataba. Hatujui ni nini kinachoendelea kwenye lebo ya Harmonize. Ni kwamba anashindwa kwa manage wasanii au inakuwaje? Kwa sababu kama lebo na miaka asili inaweza kama toka 2018, 18 hivi, 19, 20, 21, alafu wasanii ndio wameanza kujikataa hivi kweli wote, inakuwa ni changamoto sana. Kwa manake hata wasanii wapya ambao anatamani kuwasaini itakuwa ni ngumu kwao, kwa sababu watakuwa na wasiwasi, watakuwa wanasema kwamba da, sasa mbona walikuwepo akina Killy, walikuwepo kina Cheed, walikuwepo kina Country Boy, kina Anjella walichomoka. Kwa hiyo vipi tena sisi tukienda pale itakuwaje? Lakini pia nimeweza kuongea pale mwanzoni na kusema kwamba sometimes tunaweza kusema kwamba labda Harmonize ndio ana makosa, lakini pia hata pia wafanyakazi wake ambao ni wasanii wanaweza kuwa pia wana changamoto. Kwa hiyo tusilalie upande mmoja, kwa sababu hatujui za ndani kabisa ni nini kinachosababisha wanajiondoa, au ni malipo au ni aje, hatuelewi, au promo ya mshikaji inakuwa ni ndogo sana, atumie nguvu kubwa sana kwa kufanya promotion au ni kitu gani, unajua zile. Kwa hiyo hatuelewi kabisa ni nini kinacho mchanganya Harmonize kwa sasa. Huyu hapa kuna peji moja hapa ya Udaku imeweza kuchukua hiyo voice note ya kwake Anjella na ikaiposti. Huyu anasema kwamba maskini Anjella, akaweka emoji ya kulia, voice note akizungumza kuwa anataka kuvunja mkataba na Konde Gang. Maskini da, kweli bana, mambo yazidi kuwa magumu kwake, kwamba ni voice note ambayo inasikika akiomba kuvunja, anataka kuvunja mkataba na Konde Gang. Kwa hiyo manake huenda atakuwa msanii huru, au anaweza kachukua pia akaenda kwenye lebo nyingine na maisha mengine akaendelea kama kawaida. Mambo ni hatari sana. Huyu anasema kwamba management hizi da hatari sana. Kwa hiyo kitu gani ambacho Harmonize ameshindwa kukifanya kwa Anjella hadi anaamua kumwachia binti wa watu? Yeye ndo alimchukua kwa mbwembwe, lakini leo hii anamwacha. Da, haya bana.
Harmonize hajafikia uwezo wa kumanage wasanii, bado ni mdogo sana, akubali tu. Wewe mwingine akaja akacheka sana akasema management hizi bana ni shida mtupu. Yaani leo wasanii wanasambaa kutoka Konde Gang. Leko lebo ambayo inajielewa na kujiheshimu ni Wasafi peke yake, haina rongolongo na msanii anatoka na anakuwa na jina, lakini hao wengine leko lebo uchwala hizi. Kwamba watu wa WCB wanajivunia kwamba leko lebo yao wenyewe haina vitu kama hivi, lakini Wasafi inatoa wasanii wanakuwa na majina, mwisho wa siku wanajikataa wenyewe. Kwa mfano anasema kwamba Harmonize mwenyewe alitolewa na Wasafi, lakini mwisho wa siku amekuwa mtu mkubwa akajikataa. Rayvanny hivyo hivyo, unajua zile wasa kwamba da ise Harmonize ni shida tu jamani, yani hatari sana. Anawaza sana mapenzi na Kajala kuliko kazi. Wasa kwamba hata iweje, mi Konde Boy namuelewa sana mpaka kifo. Anjella, we kama unaondoka ondoka tu, sisi tunamkubali mwamba, jeshi umemkuta wewe, amsha, hatuna shida na wewe. Kwamba hata iweje, hata mseme vipi, mimi namuelewa Harmonize. Harmonize ni mwamba, namuelewa sana. Kwa sababu kwamba Harmonize yeye punguza Harmonize, punguza mambo yako, unajikuta unakusana na watu wengi. Umemfukuza Chidi na Killy, lakini asivi Anjella anafata. We uoni unaenda kuisha vibaya sana brother. Hem, kuwa makini sana, lekolebo yako inazidi kupotea. Ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni WCB, lakini sasa hivi inazidi kuisha. Unaenda kubaki na Ibra na soon Ibra naye ataondoka kwa sababu hauna promotion ya kutosha. Huu ni ushauri tu, huyu mwamba mmoja anaweza kutoa ushauri wake na kusema kwamba Harmonize apunguze baadhi ya mambo kwa sababu lekolebo yake ilikuwa ni kubwa sana, akitoa WCB basi ya kwake kuna fuata na ilikuwa inakuja kwa kasi sana, alafu leo hii anaweza kuona msanii moja moja anajikataa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri kwenye upande wake, kwa upande wa kwake Harmonize. Kwa hiyo awe makini sana. Kwa hiyo Harmonize bana, watu mashabiki zako wanakushauri kama kuna vitu ambavyo vifanya kwenye lebo basi uviache, mambo mengine yaweze kuendelea kama kawaida kama zamani, kwa sababu unafanya vizuri kwenye upande wako, lakini vile vile kunatakiwa uendelee kufanya vizuri pia na wewe kwenye lebo yako kiujumla, kwa sababu inakuwa sio vizuri leo uko hivi kesho uko vile, maana yake unakuwa unajaribia pia na jina lako. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwake kwenda kwake Harmonize baada ya kusikika voice note ya mwanadada Anjella ikiwa analalamika na kusema kwamba hajavunja mkataba wake. Kwa hiyo watu wanaoendelea kutoa stori za uongo uongo, huenda akajikuta ikawa ngumu kwake kuvunja mkataba na akajikuta analipishwa pesa mingi sana, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo Anjella anaye tunaweza kusema kifupi tu imethibitishwa ataondoka kutoka Konde Gang. Sijui una maoni gani? Weka comment yako sio pitano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.